Mmoja baada ya mwingine waliwasili katika kituo cha polisi cha Kilimani hapa Nairobi. Baadhi yao ni seneta wa Siaya James Orengo, seneta wa Mombasa Hassan Omar, mbunge wa Gem Washington Jakoyo Midiwo na seneta maalum Elizabeth Ongoro walifika hapa ili kuandikisha taarifa kuhusu madai ya wao kutoa matamshi ya uchochezi.
Is part of the legal team.
Kwa muda wa saa zipatazo 3 walitimiza miadi yao na maafisa wa upelelezi huku wafuasi wao wakiwasubiri. Walipomaliza wakasema waliotukia.
A number of us who had been required to appear, Honorable Jakoyo Midiwo, Honorable TJ Kajwang, and Honorable Simba Arati, and Honorable Khalwale, Senator Khalwale. But at the end of the day, they said they had no further complaints.
Viongozi hao wa Cord waliochezewa kanda za matamshi yao walisema kuwa madai hayo yalitokana na mikutano yao ya siasa iliyofanyika kule Kibra na Eastleigh, lakini wakashikilia kuwa hawakutoa tamko lolote la chuki, ila walinukuliwa vibaya na wanahabari.
Zaidi ni kile kibwagizo ambacho wale wanahabari walijaribu kuonyesha kwamba kuna njama ya muungano wa Cord katika kuiondoa serikali kwa njia isiyo ya kikatiba.
I don't think they are going to have the courage to take this matter before any court of law. I think they'd be ashamed to do so.
Baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee pia walitakiwa kuandikisha taarifa kwa matamshi yao, lakini hadi tukienda hewani walikuwa hawajafanya hivyo. Nao ni wabunge Maina Kamanda wa Starehe, Mary Wambui wa Othaya, Kareke Mbiuki wa Maara, Francis Waititu wa Juja, Chege Njoroge wa Kasarani, Ben Mutura wa Makadara, Richard Tongi wa Nyaribari Chache, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu na George Theuri wa Embakasi Magharibi. Tutasubiri kuona hatua itakayochukuliwa kwa wale watakaopatikana na hatia. Mara nyingi maneno yakishatoka mdomoni huwa ni kama nyama ambayo ikishafika mkononi haiwezi karejea tena na kuwa ng'ombe. Kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja kuzungumza na kusikiza kile kitakacholeta utangamano badala ya utengano. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.